Tofauti hapa nchini kuhamasisha wananchi kujiunga na chama chao, ikiwa leo ni zaidi ya siku 20 tangu walipoanza ziara katika mikoa hiyo, ambapo makamu mwenyekiti wa chama hicho taifa Isihaka Mchinjita akiwa katika jimbo la Rufiji mkoani Pwani amezungumza zaidi kuhusu thamani ya uhuru, na ripoti hii inasimulia kwa kina.
Makamu mwenyekiti taifa Isihaka Mchinjita akiwa katika jimbo la Rufiji mkoani Pwani amezungumzia thamani ya uhuru na namna bora ya kumwenzi mmoja wa waasisi wa vuguvugu la uhuru Bibi Titi Mohamed ni kuhakikisha wananchi wanashiriki katika chaguzi mbalimbali kuchagua viongozi bora.
Ndugu zangu wana Rufiji, ndugu zangu watu wa Ikwiriri, wazee wetu walipigania uhuru wa nchi hii, kupigania ustawi wa watu wake. Katika mazingira ya sasa ambapo serikali tulionayo, hata vijana wanaojiajiri, wale vijana wanaofanya ajira, kwa maana vijana wote wameshindwa kujiajiri, wamekuwa wamachinga. Serikali inafukuza wamachinga, serikali inawatizama wamachinga kama ni takataka kwenye miji. Serikali inaonea aibu umasikini wa raia wake.
Mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa katika mkutano huo wa Rufiji aliyekuwa mbunge wa jimbo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kamati ya ACT Wazalendo Bi Riziki Shahali Mngwali akitumia jukwaa hilo akawataka wananchi wa Rufiji kuchagua viongozi bora na si bora viongozi.
Mimi niliamini kama wale Wayao na Wamwera kule Lindi wanatuambia wao kwenye siasa ni form 6. Wandenge na Warufiji mnatakiwa muwe chuo kikuu. Mmeleta wabunge wangapi? Form 6 wametuletea wabunge kusini kule kwenye chama vya upinzani, na walikuwa wabunge hasa waliotikisa bunge. Na wapa changamoto nyinyi wasomi wa kisiasa wa chuo kikuu, mtuletee wabunge, mtuletee madiwani na mtuletee viongozi kwenye serikali za mitaa.
Mngwali ametumia pia jukwaa hilo la mkutano wa hadhara katika jimbo la Rufiji kumwasa na kumsihi Mohamed Mchengerwa, mbunge wa Rufiji na waziri wa TAMISEMI, juu ya vitisho kwa wakazi wa jimbo hilo.
Namwambia kijana wangu aache siasa za kizamani, siasa za vitisho, aache mfumo wa vyama vingi ufanye kazi yake. Akianguka aondoke, awape wanaostahili kukaa kwenye kiti, wawakilishe watu wa Rufiji.
Kwingineko, kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Kabwe akiwa katika mkoa wa Kagera anatumia fursa hiyo ya mikutano kuhimiza wajibu wa serikali kulipa fidia kwa wakati pale wanapochukua maeneo ya wananchi kwa miradi ya maendeleo.
Katiba hii tulionayo sasa inasema ni marufuku mtu yoyote kunyang'anywa mali yake kwa sababu yoyote, ikiwemo kutaifisha, bila kulipwa fidia inayostahiki. Sio maneno yangu, maneno ya katiba. Kwa unapopitisha mradi wa reli halafu usiwalipe watu fidia kwa kisingizio cha mradi wa maendeleo, unavunja katiba.
Mimi ni Samson Charles wa EATV.
Naam, asante sana Samson Charles kwa mkusanyiko wa habari hizo zilizojiri katika maeneo mbalimbali ambapo mikutano ya chama hicho cha ACT.